Wameweka za utupu. Haya haya haya, wewe. Hivi hayo maji umeenda kuchota wapi masaa 3?
Kulikuwa kuna foleni baba.
Foleni gani wakati kila bomba nimekagua hakuna foleni hata sehemu moja?
Ananiona koro.
Alafu mwanangu, unaniona mimi nimezaliwa tu nikawa mkubwa, sikuanza kwenda udogo. Na yule ambaye aliyokuwa anakuambia mwambie baba yako Kolo, na wewe unasema baba Kolo ni nani?
Baby bye, mimi unajua nataka niwahi.
Eh.
Ah, bye.
Samahani kidogo Sheila, samahani. Yaani usiondoke hivi, lazima nikupe sifa zako kwa kweli. Yaani Sheila, mimi nataka nikuulize swali dogo tu. Hivi kakufundisha nani kwanza? Au nikushtaki?
Wewe unishtaki kwa nini tena?
Kwa sababu vitu ulivyonipa wewe tofauti na umri wako, yani uongo zambi yani. Na pale kwenye simbodi ulikaje kaje?
Kipenzi changu, unajua mimi kila kitu nafanya mradi nikuridhishe. Kama wewe ukiridhika, yote hayo utayapata, hata usijali.
Sheila bana. Yaani Sheila umenizidi mpaka mimi yani. Yaani mimi nikwambie ukweli kabisa. Ukienda sehemu nyingine Sheila, labda mtu mwingine akakuchukua. Kwa jinsi ulivyonichanganya mimi nakuloga. Mimi nakuloga.
Kweli mpenzi wangu unanipenda sana. Basi mimi nikuahidi kitu. Siwezi kufanya chochote kile.
Kweli. Siku uje moja kwa moja uje kulala hapa hata siku mbili.
Babangu unamjua wewe? Mkali yule balaa yule mzee, sijawahi kuona mzee mkali kama yule.
We mkali mkali mbwa na anazaa bwana wewe, kuna shida gani bwana? Babako kolo tu. Hebu kwanza sema nikusikie, sema baba yangu mkojani kolo. Hebu sema kidogo.
Babangu mkojani kolo.
Hebu rudia tena kidogo.
Babangu mkojani kolo.
Yule kolo tu. Mtoto anajua mapenzi huyu.
Umefurahi? Basi unajua nini kipenzi?
Na.
Hapo nimeondoka nikaacha ndoo huko bombani.
Kwa shoga yako. Shoga yako yupo kwanza?
Yupo?
Yupo.
Ndio ni umoja ndio nikamwambia binamu sasa hivi.
Basi nenda, asije yule bonge bonge yule kama nani unyayo wa kobe yule akaja kutuharibia kila kitu. Babako kolo tu.
Babangu kolo.
Basi nakupenda eh?
Nakupenda pia, bye.
Asante.
Ah, bye.
Sawa, na mimi nakupenda mpaka haja kubwa inabana. Mtoto mdogo lakini mambo yake makubwa yani. Kakaje kaje kwenye simbudi mtoto wewe. Wewe Sheila umepigaje pigaje pale? Kwa nini hawapendi wengine, wanapendwa mimi tu, haki ya Mungu.
Ukimya ndo siri yangu, iko siku yangu. Vitogo vimajungu sio fani yangu. Mola ni penzi langu tete, mana machungu yangu wege, labda riziki yangu lete. Mola ni penzi langu tete, mana machungu yangu wege, labda riziki.
Shoga yangu mie huko.
Yaani wewe Shei wewe. Umeniambia naenda nyumbani tu dakika 3. Haya, dakika 3 zimeshaisha. Yaani utafikiri kama umjue baba yako. Kumbe unamjua baba yako fika.
Shoga yangu, hivi kweli wewe unajua kabisa dakika 3 nimeenda kwa mpenzi wangu. Kidogo akaniambia kaka kidogo, basi nikanogewa mtoto wa kike.
Utamu kazidi.
Aha. Sikwambii sana mimi utanogewa. Mbona sio hata maji?
Nataka nenda kule kwa mama, kaambia hivi tunaomba funguo tuchote maji tuondoke. Babako akitupata hapa, sasa kuteuliwa mgongo. Haya nenda.
Lakini wewe umezidi uvivu. Muda wote mimi ningejua hata ushachota nikija nabeba tu tunaondoka.
Yaani wewe uende kwa mpenzi wako mimi nikae hapa. Hebu nenda nenda nenda.
Basi shoga yangu sio mbaya na hiyo.
Eti mimi nikae hapa nikachukua funguo tuchote maji.
Yeah, ise.
Kwa nini unamtukanisha binti yangu? Kwa nini unaparamia mambo kabla ya umri wako?
Nilikutana naye tu.
Umekutana naye ndo mkaya kwambia mwambie baba yako Kolo, umwambie Kolo. Sawa, mie Kolo kweli. Mie Kolo kweli kweli, lakini sio katika maana ambayo mnayoisema nyie. Mbona unaparamia vitu muda wako utafika utavikuta. Unawahi nini binti yangu? Mbona unajizeesha? Mbona wewe bado mdogo?
Baba nisamehe.
Na kusamehe nini wakati kila siku naongea neno hilo hilo? Sasa basi, hii iwe mwanzo na mwisho. Nitaniwe vitu vyote lakini sio kuvunjiwa adabu. Magengeni yote hii inaniheshimu. Kaburi moja yote hii inaniheshimu. Usitake kujua kwa nini pale kaburi moja kazi kwa mtu mmoja tu mpaka leo.
Hujajua kwa nini watu wengine wameshindwa kwenda kuzikwa pale. Sasa utajua kwa nini pana mtu mmoja kazikwa tu miaka nenda miaka rudi. Toka hapa.
Ukimya ndo siri yangu, iko siku yangu.
Baba Juma.
Mama Juma.
Ah, bwana nikosea nidhamu sasa mwanangu.
Acha ndugu yangu Sabufa.
Sasa unanitaja mimi Mama Juma sasa.
Ah, jokes bwana.
Ah, usinipoze, unanitaja mimi Mama Juma.
Yaani mimi niko hapa lakini kimawazo niko mbali. Ndugu yangu.
Ah, poa. Niambie ndugu yangu.
Shwari, niambie mwanangu.
Baba, nimekuita hapa nikakupigia simu nije kukupa taarifa au nikupe habari. Unajua mimi na wewe ni sasa hivi tumekuwa kama pete na kidole.
Chanda na pete.
Chanda na pete, uwezi kuamini kile kitoto mwanangu cha mkojani kile. Ah, mtoto yule fundi mwanangu, japokuwa agongi na nyundo. Leo alichonionyesha yule mtoto tofauti mapenzi yake na umri wake. Ilifikia hatua bwana, leo unajua chumba changu sikinagiza.
Ndio.
Tumefanya maisha, tumefanya maisha, tumefanya maisha, baadaye simu huyo ni kitandani.
Kayayuka au kapotea?
Ujuzi. Mimi nikawa nasikia upepo tu. Nikasema mimi nimenunua feni lini? Kumbe kaeka style hiyo kakaa juu ya pale ya singboard, unaambiwa anazunguka kama feni, unaambia njoo huku huku.
Kama nge.
Au mtoto anajua yule mtoto yule.
Ila Sabufa. Sasa twende katika ukweli.
Naam.
Unajua sasa hivi umri kidogo umeenda.
Ah, hilo inaeleweka, inaeleweka.
Na hivi vitoto hivi vingi sana unavichezea. Yaani hii tabia yako kila siku kama unakuwa.
Yaani kuvichezea kwa maana ipi kwa mfano?
Sasa unatakiwa sasa utafute binti huyu mmoja ili wewe uweke ndani.
Sasa mwanangu wewe umekuwa, yaani mimi sijakuelewa. Yaani wewe umekuwa kiongozi wa dini, labda mimi unipe, mimi mbona unanichanganya Baba Juma? Vipi sasa?
Unajua zaidi ya urafiki sisi ni kama ndugu sasa. Mbona mimi nina familia, nina mke, na watoto wawili, lakini sasa wewe huu uhuni utakuja kuuacha lini?
Babu, ndo maana vidole hivi havifanani Baba Juma, umeelewa? Mimi nimekuita kama mshikaji, au sio bwana? Mimi nikupe ninachokuhadisiaga kila siku. Ila kama wewe unaona kama umeingia kinyongo ama unaniwekea hivi yule mtoto unamtaka wewe, naona kama wewe yule mtoto unamtaka eh.
Sivyo hivyo, mimi sipo huko ndugu yangu Sabufa. Kwanza kabisa yule mtoto bado mdogo. Alafu unajua kabisa yule mtoto ndio kipenzi kikubwa cha nani cha babake ambaye mzee Mkojani.
Basi wewe nenda mwanangu Baba Juma. Sawa, wewe nenda basi.
Tunaongea.
Ah, wewe nenda, ndio nimekusikiliza ushauri wako, ila wewe nenda basi.
Tusishauriane.
Ah, wewe nenda tu wewe. Kwa kifupi wewe nenda tu.
Kile kitoto kiziwa.
Ah, wewe nenda. Wewe nenda. Wewe nenda mwanangu. Mimi simefanya vibaya kukuhadisia story jinsi alichonifanyia. Kwa hiyo wewe kama una kidiba cha roho hivi.
Tunagombana kwa ajili ya mapenzi?
Ah, wewe nenda bwana wewe. Una mpango wowote.
Ngoja.
Ningoje nini sasa?
Ulinipigia mpaka simu kuja kunipa ripoti.
Ili kukuhadisia ile staili.
Nimesikia. Sijakataa.
Sasa ubaya uko wapi?
Mimi si nimekusikiliza, kwani mimi nimekataa ndugu yangu?
Kukuhadisia tu mtu kama panga boy basi kile kitu kimekufanya kimekutia kama mtima nyongo.
Uhuni sasa umezidi ndugu yangu. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho.
Sawa, nenda basi. Basi story yangu imekuwa mbaya labda.
Wewe unajua kabisa kile kitoto ndio kipenzi kikubwa cha Mkojani.
Wewe umenilipa kwenye story? Sawa, ndio kipenzi cha mkoja. Kwenye story umenilipa?
Ni mtoto wa watu yule, lakini katoe barua.
Kwenye story umenilipa? Story nimeandikisha mwenyewe BASATA, umenilipa?
Sijakulipa.
Sasa wewe shida yako nini?
Mtolee barua ili sio kae naye vizuri, sio kumwiba mwiba kukaa naye vichochoroni kama vile.
Acha unafiki bwana wewe. Wewe acha unafiki bwana wewe. Wewe vipi bwana wewe?
Yaani mtu unamuelekeza vizuri, unamjaribu kumsha.
Wewe story umenilipa? Ah, wewe story umenilipa mimi?
Sasa unaongelea ndani tuko tunaongelea hapa ndugu yangu.
Nakuonea aibu. Story umenilipa?
Mimi rafiki yako sio rafiki yako.
Kwa sote umeandikisha hivi? Acha dharau wewe, wewe sio BASATA.
Tunashirikishana katika mambo, tushirikishane.
Ah, wewe toka bwana hapa.
Acha watoto wa watu ndugu yangu, kuna mwanzo na mtoto wa Mkojani lakini
Wewe mtoto wako Baba Juma, mtoto wako usinikele ujue, usinikele. Nimezuiwa na dirisha, usinikele mimi. Pumbavu wewe.
Sabufa. Yaani Sabufa ndugu yangu, yaani unapenda vitoto vya watu tu. Vitakuja kukutokea puani siku moja hivyo ndugu yangu, vitoto vya watu hivyo ndugu yangu. Vitoto vidogo vibichi na vijaribu haribu tu.
Nenda basi, nenda basi.
Ah, simu yako hii.
Ah, fanya uende basi.
Asante.
Naomba siku yangu.
Nampelekea shemeji yako.
Ah, na nenda basi.
Asante. Baadaye nitairudisha.
Unakuwa kama mjinga bwana.
Take care na watu.
Ah.
Ananiona koro, ukimya ndo siri yangu, iko siku yangu. Vitogo vimajungu sio fani yangu. Mola ni penzi langu tete, mana machungu yangu bwege, labda riziki yangu lete.